Karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili kupitia channel yako pendwa ya Raha Media. Mwezi August umeondoka, tumeshapata watu watatu pale juu. Kama tulivyosema jamani kwamba tutatoa zawadi kwa watu wetu watatu wa pale juu. Tayari zawadi zetu zimefika hapa ofisini. Mnaziona kwenye screen yenu hapo. Na washindi wetu Bwana Piero John ambaye ni FPL Tanzania YouTube ameweza kuwa wa kwanza akiwa na pointi zake 250, lakini wa pili ni mtoto wa bibi ambaye alichukua pointi zake 225. Watatu ni Wasakatonge FC. Wasakatonge alichukua pointi zake 224. Hawa wote walikuwa wako kwenye nafasi ya kuweza kupata zawadi katika mwezi huu wa August, ila tumeweza kukutana na FPL Tanzania YouTube, Piero John, ijapokuwa ipo Kenya, lakini tumeweza kufanya naye mawasiliano na tumeweza kuzungumza naye, lakini pia mtoto wa bibi ameweza kufika hapa na tukaweza kufanya naye mazungumzo naye kupitia kipindi chako, basi utaweza kuona. Kwa haraka haraka nitakuonyesha pointi zangu nilizopata kwenye wiki hii. Game week 3 nimeweza kuchukua pointi 53. Bado nina lega lega. Siko bado vizuri kwenye ule msimamo ambao nautaka. Nimepata green arrow kidogo, lakini bado nina lega lega. Sijapata kile ambacho nakitamani kukipata, na tayari ninafikiria mabadiliko tofauti kwa ajili ya game week 4, kama ilivyo kwamba tunaangalia nimekosea wapi, nibadilishe wapi ili kuweza kufikia malengo. So far timu yangu bado ina uzuri wake, wachezaji wangu bado ni wazuri, lakini kuna sehemu ambazo za kurekebisha. Na kama inavyoonekana hapo pointi 53, Onana kachukua pointi 0. Mapenzi haya yataniua. Chilwell pale kachukua pointi zake 6, Estupiñán kachukua 1, Gravio amechukua, Gvardiol amechukua pointi 2. Lakini Maddison alifanya vizuri kachukua pointi zake 10, Rashford kachukua pointi zake 7, Mbeumo kachukua pointi zake 2, Martinez kachukua pointi zake 2, Bukayo kachukua pointi zake 8, Nicola Jackson kachukua pointi zake 7, lakini Erling Haaland kachukua pointi zake 4. Baada ya 4 tuliomcaptain tumepata pointi 8. Lakini hii ni kwa sababu pia alikosa penalty. Kwa kama unavyoweza kuangalia hapo information zake kwenye game week 4 kaweza kupata pointi 4, lakini pointi hizi 4 ni pamoja na kukosa penalty ambayo alikosa. Kwa hiyo ukikosa penalty kuna negative unapata. Kwa hiyo kidogo ametuangusha sisi tuliokuwa tumemcaptain katika game week 1. Sasa tuende moja kwa moja tuweze kuangalia conversation zetu tulizofanya tukiwa na washindi wetu ambao wameweza kutuongoza. Na hawa jamani wanatamba, wanasema bana, sisi location ya ofisi tushaijua, utatuambia tu tarehe ambazo tunatakiwa tuje tuchukue zawadi zetu kwa mwezi Septemba. Jamani, isiwe rahisi rahisi kama jamaa wanavyofikiri. Tuwe pamoja katika ushindani huu, pambana na wewe uweze kuwa mshindani ambao mwezi Septemba unaokuja basi uwe ni mmoja wa watu ambao wataweza kufanya vizuri na kuja kuchukua zawadi. Twende tukaone mambo ambavyo yamekwenda kwa washindi wetu.
Raundi ya pili ya msimu ndo tutumie chips. Nikasema ngoja nianze nazo nione kama nita maintain mpaka mwisho wa msimu. Je, nitaweza kuzitumia vizuri? Maana msimu uliopita kuna mtu alizitumia akatutambia kweli, akasema ngoja sasa mimi jaribu nimuonyeshe kwamba mimi ni experience na nitazitumia hizi chips mapema.
Okay.
Alafu nitatumia strategy nzuri, nitawapanga wachezaji, nitawafanyia analysis. Maana nafanya analysis sana. Natumia applications nyingi sana kufanya analysis, FotMob, SofaScore, naangalia XG na vitu kama hivyo. Kwa hiyo analysis kweli kweli nimefanya, nikapanga timu zangu, nikapanga vizuri mwezi huu wa 8 ndaufanyia kazi gani ya, na nikafanya kazi kweli.
Na goli yangu sasa hivi maana ni 45 duniani. Kwa hiyo nataka ni aim nipate ile namba moja kidogo. Hata wazungu wakiona ile FPL Tanzania waseme, ah, kuna nchi inaitwa Tanzania bwana, kuna watu wanacheza FPL kweli kweli. Tukienda international break kwa ina heshima kidogo ya bendera yetu kidogo.
Eti, Na mimi moja ya vitu ambavyo vilinishawishi kusema kwamba niweze kuanza project hii ya FPL Swahili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza ushindani mkubwa ndani ambao utatupushi hata nje tuweze kuwa washindani wakubwa, ili basi hata siku moja itokee nafasi kwamba kuna Mtanzania mmoja au kuna mwana FPL mmoja, FPL Swahili mmoja ameweza kuwakilisha vizuri katika ligi ya dunia.
Yeah.
Na kama tunavyosema ni marathon, mara game ya kwanza ulipiga triple captain, na mara nyingi watu wengi wanapenda kutumia triple captain kwenye game ya kwanza, na kwa sababu ni game ambayo mara nyingi huwa zinakuwa ni open, ni game ambazo ziko open, kila mtu anatafuta kuonyesha amefanya nini kwenye pre-season. Kwa hiyo kidogo game zinakuwa ni open na watu wanaweza wakapata matokeo mazuri. Lakini game ya pili ukafanya wild card. Sasa nikataka kujua ni kwa nini ulifanya wild card kwenye game ya pili wakati bado ni mapema sana, madirisha ya usajili hayajafungwa, na kama tunavyojua wild card ipo chip moja tu mpaka tunaenda kupindua game ya 19. Sasa hujaogopa kutumia wild card kwenye game ya pili?
Ah, sijaogopa kabisa, sijaogopa kabisa. Kama nilivyokuambia, plan yangu ilikuwa ni kuzichapa hizi chips mwanzoni, nione kwamba je, nitaweza kuzitumia effectively, na nikishazitumia effectively, je, naweza ka maintain ile rank mpaka mwisho wa msimu? Maana kuna watu wengine wanaweza wakaishi vizuri bila chips. Kama unaweza kutumia chips mwishoni wa ligi, basi unaweza kuzitumia mwanzoni na ukaenda vizuri tu. Kwa yeah, wildcard nilichapa kwa sababu nilikuwa na strategy ya kutumia bench boost kwenye game week ya tatu. Kwa hiyo nikaona ya kwamba nipange kikosi ambacho kitaweza kucheza vizuri katika wiki ya pili, lakini vile vile nitakapoingia wiki ya tatu wachezaji watakuwa ni wazuri vile vile ambao nitaweza kulitumia benchi langu kwa uzuri kweli kweli. Kwa yeah, hiyo ndo ilikuwa ndo strategy.
Na bench boost naona imelipa, maana ulikuwa una Udogie, una Matty Cash. Matty Cash katupia goli 2, hajafunga miaka 3 sijui, kaja kufunga kwenye game wiki hii. Kwa hiyo ina maana ulikuwa na upepo naye.
Naam, naam, naam.
Sawa sawa.
Nilimwogopa Lucas Digne maana kadi yake ya njano, anapenda sana kadi ya njano yule kijana. Anapenda sana nani kadi.
Digne bana anacheza vizuri lakini lazima achukue kadi. Sasa kadi anaweza akachukua ya njano mara akachukua umeme ikawa shida.
Kwa changamoto.
Yeah.
Yeah, na pre-season Matty Cash alinishawishi kidogo, kuna mechi alitupia, kwa hiyo nikasema okay, kwa kuwa pre-season alionyesha kuna alama alama kwamba anaweza kufanya kitu chochote, acha nimweke. Acha nimweke.
Okay. Na kwa hiyo wewe strategy ambayo unaenda nayo kwenye mwezi Septemba ni ipi ambayo unataka kwenda, kwa sababu mwezi Agosti umeanza umepiga triple captain, umekuja ukafanya wild card, lakini pia ukapiga bench boost kwenye game ya tatu. Kwa hiyo hii Septemba unataka kwenda nayo vipi? Unataka utulize kwanza mbio zako au kuna kitu kingine unataka kufanya? Maana bado una free hit chip na inaweza ikatumika muda wowote. Sasa je, yani strategy yako ni ipi yani kwenye mwezi Septemba unaokuja?
Kama umeangalia kikosi ambacho nilikiunda cha wildcard kina wachezaji 15 ambao wote wako vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kutumia bench boost nikapania kwamba kwa kuwa kikosi kizima kinajikamilisha, naweza nikatumia free hit kuilenga ile nafasi ya kwanza ulimwenguni kama nilivyosema kwamba naitaka. Alafu sasa nitaendelea kitaratibu nikiorganize wale wachezaji wangu 15 ambao ninao. Kwa hiyo wale wachezaji 15 ambao wanajikamilisha vilivyo, ambao niliwaset game week 2, na imani nao sana kwamba watanifikisha mpaka mwisho nani katikati ya huu msimu, mpaka atakapopewa wildcard ya pili ndo nitafikiria sasa kufanya marekebisho.
Ah, okay. Sasa huwa kuna kuwaga na uoga wa kuwa na wachezaji wote wanaotumika. Eh? Ukiangalia timu yako ina wachezaji 15 ambao wote wanatumika. Sasa wewe unahisi kwamba game inayokuja utapata nafasi ya kuchagua wachezaji sahihi, kwa sababu hii ndio inatokea kwamba mtu umemweka nje, lakini ndo kama hivi Matty Cash ana point 17, Estupiñán ulijua labda anaweza akakupa matokeo mazuri afu kakupa point 1. Sasa utakapokuwa hauna bench boost uone kwamba itakuwa ni hatari sana, una Matty Cash nje alafu una Estupiñán ndani, au Estupiñán yuko nje Matty Cash yupo ndani, alafu Akawa ni changamoto kidogo.
Unajua kwa ambao wamecheza FPL kwa muda mrefu, kuna ile kwamba kuna ile ambao watu wengi ambao wanaanza FPL wana ile kwamba da, huyu jamaa ningemwanzisha. Lakini kwa mtu ambaye amecheza FPL muda mrefu anajua kabisa kikosi ambacho unaenda kukianzisha ni kikosi ambacho unakuwa una imani nacho sana. Kwa hiyo unajua kabisa wale nilioacha benchi walistahili kukaa benchi. Kwa hiyo wachezaji sawa nitakuwa nao 15, lakini vile vile kitu ambacho nitakuwa naangalia ni fixtures ambazo wanaenda kucheza nazo. Kwamba kama hii mechi ni ngumu, basi huyu atakaa benchi, atake astake. Kama huyu mchezaji anaweza akacheza hata kama mechi ni ngumu akanipa matokeo, maana katika viungo na maforward wale, hata mechi iwe ngumu vipi, unaweza ukafikiria kwamba acha nimweke, anaweza kabahatisha kitu chochote. Lakini kwa mabeki kurudi nyuma, maana anatumia sana kikosi ambacho kina mabeki wachache sana, mabeki watatu. Kwa wale ndio ambao nitakuwa nawazungusha sana. Hiyo ndio itakuwa ndio strategy kuelekea mbele katika kikosi cha wachezaji 15.
Kwa ina maana hapa Ben White game inayokuja anasugua bench kwanza.
Anasugua benchi. Kwa mtu yote ambaye atakuwa na mechi ngumu sana itabidi asugue benchi.
Okay.
Yeah.
Basi ni vizuri. Mi nadhani mpunga wako bana upo hapa kutoka Raha Woodlab tayari umefika. Ndugu yako ambaye amekuja hapa atakuja kuchukua mpunga wako bwana, huu hapa. Umeona? Huu bana ni kukumotivate kwamba una kumotivate kwamba bana yeye tupambane mambo yaende vizuri.
Shukran sana.
Kama ikitokea umeenda umekuwa wa kwanza huko, basi malengo yanakuwa yamefikia sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
Naam.
Yeah. As we said, the trophy inakuja, then tutaweza kuionyesha kwa watu waweze kuiona trophy yetu ya mwezi August ambayo imeenda kwa Pierre John. Like, sasa hivi yuko Kenya, na kama tulivyosema jamani, hivi vitu sisi tunafanya ni kwa watu wote ambao wanazungumza Kiswahili, uwe Tanzania, uwe Uganda, uwe Rwanda, uwe Burundi, uwe Kenya, hata kwa wale wenzetu ambao unakuta kipindi hiki wako mbele. Kuna watu wanakaa Uingereza lakini ni Watanzania, kuna watu wanakaa China lakini ni Watanzania, kuna watu wako masomoni labda Russia huko, yani all over the world watu wa Tanzania ni wengi na wanapatikana sehemu nyingi. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwepo, basi sisi tutakachokifanya ni kukusanya vitu vyako ambavyo vitakuwa vimekuja katika mwezi huo na kukupatia popote ulipo. Bwana Pierre, unawashauri nini wana FPL kuelekea mwezi Septemba?
Na shauri wasichoke kucheza, wacheze mchezo. Nafasi za ushindi zipo nyingi sana kama alivyosema brother hapo, nafasi ni nyingi sana jamani, mpaka mwezi wa 5 mwakani washindi watakuwa ni wengi sana jamani, msiniachie nishinde peke yangu. Yeah.
Na kama tulivyosema ni marathon, kwa hiyo ina maana kila mtu anakuwa na wakati wake.
Ndio, ndio.
Naam. Basi poa, mimi kwanza nimefurahi. Wewe ndio manager of the month wa kwanza wa FPL Swahili ukiwa na pointi nyingi sana. Pointi 250 ni pointi nyingi sana. Kwa Tanzania wa kwanza anaanzia na pointi na 230. Kwa hiyo 250 ni pointi nyingi. Ukiangalia duniani mtu wa kwanza na pointi 281 ambaye wewe amekuacha pointi kama 31 tu hivyo ambazo ni attainable. Unaweza ukamfikia wakati wowote. Wakati mtu wa 15 ana pointi 259, ina maana amekuacha pointi. Kwa hiyo inawezekana game ijayo tukakuona kwenye top 10 ya dunia. Ni vitu ambavyo sisi tunavipenda kuona kwamba vinatokea katika nyakati kama hizi, na lengo ni kwamba twende huko tukachukue namba 1.
Tufike huko juu. Tufike huko juu.
Tufike huko juu ya watutaje, wajue bana kuna watu wanatoka mbali lakini wanaweza vitu kama hivi.
Watutaje. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Bana Piero, mimi nashukuru sana. Nadhani tutaendelea kuwasiliana, mawasiliano tushapata, tutakuwa tunaona na mbeleni tuna nini kinapatikana kwa ajili ya kufurahia FPL.
Shukran, shukran sana. Naam.
Sisi ni washabiki wa mpira, hivi ndio vitu ambavyo vinatupa furaha. Kwa hiyo vikitupa furaha sisi, basi kila mtu anakuwa anafurahi zaidi.
Kabisa, kabisa.
Haya, ni kweli kweli.
Unatuleta pamoja. Haya. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Haya.